Haya, tumpigie makofi Mheshimiwa Paul Katana. Mimi ndugu zangu wa Magarini, tumekuja kusema hivi ya kwamba huyu Harry Kombe sisi tunampigia debe, na tunampigia debe si ati kwa sababu ni ODM peke yake. Tunampigia debe kwa sababu ni ODM, na tunampigia debe kwa sababu ya ile track record yake ya kazi ambayo ameweza kuifanya hapa ndani ya Magarini. Tumeelewana vizuri hapo? Aliposhika usukani Harry Kombe, shule ilikuwa ni ngapi za secondary? Ni mbili, sio? Saizi shule ni ngapi? Ni ngapi? Mheshimiwa Harry Kombe amejenga shule zaidi ya 35. Ni kazi ya nani hiyo? Ni kazi si kazi? Anafaa rudishwa, hafai kurudishwa? Kwa hivyo kuna vitu venye ambavyo tunajivunia kwa kupitia Mheshimiwa Harry Kombe. Wale ambao wako katika chama cha DCP, nyinyi kula DCP mna mtu wenu huko? Muko na mtu wenu huko? Hata kuna kijana mmoja alikuwa anasimamia ubunge hapa, akaenda kaambiwa atoe shilingi milioni 5 ndio aweze kupatiwa tikiti. Hawa ni watu kweli? Sisi hatutakubali kushikwa ama kukuja kutatizwa hapa na watu wa DCP. Sisi tuko katika broad based government, tuko katika ODM, party leaders wetu yuko, deputy party leader yuko, chairperson yuko, na tutahakikisha usiku na mchana ya kwamba kiti cha Magarini kimerudi kwa Harry Kombe ambaye ni candidate wetu wa ODM. Tarehe 27 wa Magarini mupo? Asubuhi na mapema muko tayari? Tutakwenda katika vituo, uenda ukampigie kura Harrison Garama Kombe. Na kama umesahau jina utasema unataka nini? Kama umesahau jina utasema unataka nini? Asanteni na Mungu awabariki.
Haya, asanteni, asanteni. Sasa tuchukue wakati huu tumwalike mwenyekiti wetu wa chama cha ODM, Mheshimiwa Gladys Wanga.
Asante sana. Asante DJ kwa sababu ya wakati. Wana wa Magarini hamjambo. Gongoni hoye! ODM! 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 Hakuna kutoroka. Haya basi, huko kwetu Homa Bay ukitaka kusema hakuna kutoroka unasema ongeringo. Nikisema ODM sema ODM. Asante sana. Mimi ni Gladys Wanga. Mimi ni Gladys Wanga. Mimi ni mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM na pia gavana wa kaunti ya Homa Bay kule Nyanza. Tumekuja leo kwa masuala chache sana, na gavana amezungumza sana, na Harry Kombe amezungumza sana, na wale wazungumzaji wengine pia wamesema. Tumekuja kuwaomba kwa unyenyekevu watu wa Magarini, mumrudishe Mheshimiwa Harry Kombe awe mjumbe wa Magarini, amalize hii mwaka moja na nusu. Mimi nimefanya kazi pamoja na Harry Kombe kule bunge 2013. Nimekuwa mbunge miaka 10 ndio nikaenda kuchaguliwa gavana kule. Tulifanya kazi na Harry 2013 2017. Niliona vile alikuwa anashughulikia watu wa Magarini. Kichwa yake yote, mambo yake yote ilikuwa kwa watu wa nani? Magarini. Na wacha niwaambie kama mbunge ambaye nimefanya pale miaka 10. Mkichagua mbunge mpya leo na miaka imebaki moja na nusu, akienda pale atachukua 1 year kuacclimatize, 6 months kucampaign. Atakuwa anatumia mwaka moja tu kujua kona ya bunge iko wapi. Na pia chama yake hatukijui. Sasa Amina Mnyazi hatamuonyesha, Paul Katana hatamuonyesha, atakuwa anazunguka pale peke yake, na mwaka moja itakuwa imeharibika, nusu mwaka itakuwa imeharibika, hakuna maendeleo itakuwa imekuja Magarini. Kwa hivyo mkimrudisha Harry Kombe, na yeye alikuwa ameshapanga barabara ya maendeleo Na ameshikana na Governor Mung'aro na ameshikana na Rais President William Ruto, si maendeleo itakuja hapa kwa hii miaka moja na nusu? Hata mimi kama Wanga nataka aniite hapa January, tukuje hapa Gongoni tufanyie wamama wa hapa harambee kubwa ya kuweka maendeleo hapa. So lazima uchague mbunge ambaye ako na networking, kwa sababu maendeleo ni networking. Mbunge kama amekosana na governor hakuna maendeleo. Mbunge kama amekosana, kwa sababu huyu kijana alikuwa kijana wa rais. Rais akamuita, imagine the president of the Republic of Kenya amekuita akakukalisha, akakuomba, akakusihi, akakuambia, na baba pia amekaa hapo, wakakuambia wewe ni kijana wetu, 2027 si mbali, chukua kazi kwa county ama kazi kwa national government, fanya mwaka moja na nusu, rudi katika uwanja 2027 uende ushindanie kiti. Na yeye amekataa. Kuna kitu atakuwa anaweza kuleta kutoka kwa rais? Kwa hivyo watu wa Magarini, najua ninyi ni watu wako na network ya juu sana. Network yenu iko wapi? Network yenu iko wapi? Tusiharibu this 1.5 years. Tumrudishe Harry Kombe amalize, watu waingie katika uwanja 2027 wapambane huko. Ya mwisho, tunataka mpe Harry Kombe kwa heshima ya baba. Baba alipambania wanyonge. Baba aliongea mambo ya mashamba. Baba aliongea kwa ajili ya watu wa pwani, watu wa Kilifi, watu wa Magarini. Leo ametuacha na anachekwa kila mahali. Watu wamesema baba amekufa na ODM imekufa na yeye. Nyinyi watu wa Magarini mkigeuka msipigie ODM, baba atachekwa zaidi akiwa kaburini. Mimi nawaomba kwa heshima ya baba, kwa kumheshimisha baba, tupigie chama cha ODM. Ya mwisho, mko na gavana mchapakazi anaitwa Gavana Gideon Maitha Mung'aro. Huyu Gavana Gideon Maitha Mung'aro pia tumekuwa na yeye bunge 2013. Tumefanya na yeye mpaka 2022. Tukakuja yeye akakuja akakuwa gavana hapa, mimi nikaenda huko Homa Bay. Huyu ni gavana mchapakazi. Huyu ni mtu down to earth. Huyu ni mtu anachunga mwananchi. Kwa heshima yake kama mwenyekiti wa chama cha ODM hapa Kilifi, nyinyi watu wa Gongoni mtampigia Harry Kombe kura, mumuheshimishe huyu Gideon Mung'aro, ama mnataka kumwaibisha? ODM ikianguka hapa, huyu hata akija Nairobi, hata kama is tall, dark and handsome, sisi tutakuwa tunainua mapua, tunasema huyu even if he's walking here with a coat and tie, hana ground huko, candidate yake ameshindwa. Mnataka kumwaibisha? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante, asante, asante. Asante Governor.